Katika soko la Gikomba, wafanyabiashara hawa wako katika pilka pilka za kuuza bidhaa zao. Tangu Jumapili ambapo shirika la kukadiri ubora wa bidhaa nchini KEBS lilifutilia mbali marufuku ya uingizaji wa mitumba nchini, wanabiashara hawa wamejawa na furaha, ila tu wataendelea kusubiri hadi siku 45 zipite ili waanze kupata bidhaa zao mpya. Tangu usafirishaji kupigwa marufuku nchini, wamekuwa wakipata hasara ya shilingi milioni 2 kila wiki kama ushuru. Hata hivyo, wengi wa waigizaji wa bidhaa wamejikakamua ili kufuata sheria ya kusajiliwa katika shirika la KEBS.
Kuna 45 days kutoka Sunday ndio hiyo mtumba ianze kuingia, na lazima pia tufuate mikakati ya KEBS yenye serikali pia KEBS ilitoa. Kwa hivyo within those 45 days kutoka Sunday mtumba itakuwa inaingia. Watu wengi wamekimbia pia huko, ama umetuma representative akakurepresent huko, lazima pia ujiandikishe ndio ufuate ile mikakati KEBS zinaleta. Huwezi kosa ati kuleta mtumba saa hii na wewe hujajiandikisha, itakuwa ngumu.
Huku wakiendelea kutilia maanani sheria za kukumbana na virusi vya korona, agizo la upunguzaji wa uzito wa bidhaa za mitumba kutoka kilo 45 hadi kufikia 30 limekerwa na wengi na kupingwa vikali. Wanaoshughulika na uingizaji wa bidhaa hizi nchini wamelalamikia kupata hasara kubwa endapo watakuwa wakipokea kilo 30 kwa kila mfuko.
Mtumba my rent, mtumba my food, mtumba my everything. Kwa hivyo ifunguliwe, tutafuata vile wanataka, lakini the 30 kgs no, it is a no to me.
Kando na hayo, kuanzia sasa uuzaji wa nguo za ndani pamoja na taulo za mitumba zimepigwa marufuku, ikisemekana ni hatua ya kuhakikisha virusi vya korona havisambai kwa kasi.
Ni vizuri iwe inakaguliwa vizuri, lakini muda huo wote jameni, tumekuwa tukivaa, wamekuwa wakivaa, sitapigwa dawa na sitaendelea na mambo iendelee sawa.
Hata baada ya idhini ya uingizaji wa nguo na viatu vilivyotumiwa nchini kutolewa, wanabiashara sasa wanalalamikia kupunguzwa kwa uzito wa bidhaa hizi kutoka kilo 45 hadi 30, hatua ambayo imepingwa vikali. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka soko la Gikomba, jina langu ni Nanok Loren.
Naam, shukran sana mwandishi wetu Nanok Loren kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini kabla tufanye hivyo, nilikuwa nimekuahidi kwamba jumbe zako ziko hapa. Anasema anaitwa Honorable Hassan Kipkoech, kazi mingi nikiwa Kaptagat, Uasin Gishu, napata.